Abu Jahli siku moja alimtuma mtu kazi akamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kamwambia tuletee akiwa hai au amekufa, ukiweza kumleta hai tutafurahi zaidi, umshike aje hapa hai, ikishindikana basi japo kichwa chake tu tuletee. Huyo mtu yaliyomkuta huko njiani mwenyewe akasalimu amri, akaja mnyonge, na wenyewe wamemtuma kwa kumwamini na walimwahidi zawadi ya pesa nyingi, mali nyingi. Kashindwa kumkamata Mtume na kamuona njiani, lakini kashindwa. Aliporudi akaambia, wallahi mimi nimeamini yule ni mtume kweli. Abu Jahili akaambia, pumbavu we, mjinga sana, hivi siku zote we hujui kama yule mtume? Yule mtume kweli, sisi tunampinga kwa sababu zetu. Wale Banu Hashim na sisi Banu Makhzumi kwa muda mrefu sana tunashindana, wakitoa msomi na sisi tunatoa msomi, kwa sababu elimu si mnasomesha tu watoto wenu. Wakitoa tajiri na sisi tunatoa tajiri. Competition yetu lazima sisi tuwe juu, tuwazidi wale. Wakitoa kiongozi, sisi tunatoa mtu mwenye kipaji cha kiongozi. Uongozi si mtu huandaliwa, nategemea wapi waliofanya maandalizi mazuri tu wakamuandaa kiongozi. Lakini sasa huyu kapewa utume, utume unatoka mbinguni kwa Mungu, sisi tutampata wapi mtume? Sasa kama sisi hatuwezi kupata mtume, hatuwezi kutengeneza mtume, tunalazimika sisi tuobee kwa yule jamaa. Atatuburuza sote wakati sisi tuko juu kuliko wao. Ili tu ndo tunampingia. Lakini zamani tunamfahamu ni mkweli, mwaminifu, ana tabia nzuri, ana hivi. Tunapingana naye kwa sababu hatutaki atukalie juu tu. Mnafahamu hiyo mifano? Ni visa vya hai, visa vilivyo hai. Hatutaki awe kiongozi kwetu mbele yetu. Sisi ndo tunastahiki uongozi. Nahnu ahaqu bilmulki minhu, kama kisa cha Taluti kile na Banu Israili. Itakuwaje yeye apewe uongozi? Anna yakunu lahu almulku alaina, itakuwaje Taluti ndo apewe uongozi juu yetu sisi? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, sisi ndo tunastahiki uongozi kuliko yeye. Sisi tuko kwenye safu ya uongozi kwa muda mrefu, anatolewa mtu from nowhere, tunaambiwa ndo awe kiongozi wetu, tutakubali wapi? Walam yuta sa'atan min almali, alafu mtu wenyewe lofa hata mali hana. Huyo mtu wenyewe kateuliwa na Allah vo. Na wao wenyewe ndo waliomba hilo ombi, wakachaguliwa mtu the most competent, wamemkataa, wakamdhoofisha kwa sababu ya umasikini wake, na hatoki kwenye familia zenye historia ya uongozi. Kwa hiyo Allah analeta kitu cha haki, lakini wanaopewa hiyo haki wao nao wanaisarifu wanavyotaka kwa maslahi madogo ya dunia yao. Baghyan bainahum, ni kutambiana tu, lazima sisi ndo tuwe juu kuliko wale. Kama ni uongozi lazima tuushikilie sisi kuliko wale. Kwa hiyo hata kama Allah kamteua kiongozi, watu wanamkataa kwa sababu hizi. Mnanifahamu eh? Kateuliwa na Allah, kapewa utume, kashushiwa kitabu, lakini watu wanamkataa kwa sababu hizi za kibinadamu tu. Hatuwezi sisi kubow down kwa wale, kuwanyenyekea, sisi tuwe dhalili, wawe ndo wao viongozi. Hawatazami huo uongozi umetoka wapi, nani kaamrisha. Kama Ibilisi tu vile. Ibilisi kaumbwa na anajua Allah ndo muumba wake. Kaumbwa kiumbe mwingine, Allah anajua alivyomuandaa na malengo yake. Anaambiwa mpe heshima, asema itakuwaje hiyo heshima iko wapi? Mimi ni mheshimu yeye au yeye aniheshimu mimi? Hili mimi siko tayari. Kamkatalia Mola wake hadharani. Kwa hiyo na hili ndo linakuwa ni tatizo, baghyan bainahum, wanataka kutambiana tu, kila mmoja anasema mimi ndo ninastahiki kuliko huyu,